Kusimama muda mrefu.
Hapana.
Unasikia miguu inafanyaje?
Miguu haina nguvu na kiuno.
Miguu ina nguvu na kiuno. Kwa hiyo wanataka uparalyze. Lakini naona ni mwanamke naye anakuloga. Kuna vita kubwa sana naiona. Acha nimwombee. Unaweza kutembea ama tukushike mkono? Unaweza kufika pale mbele?
Ndio.
Hebu tuone unavyotembea. Okay, tuone unavyotembea, tuone unavyotembea. Unaona unavyotembea? Niambie ulianza kujisikiaje kabla sijakuombea?
Nilianza kusikia kama homa, baadaye nikaanza kusikia kama vichomi, nikatumia dawa vikatulia.
Ndio.
Lakini baadaye nikaanza kusikia kiuno kinauma sana na mapaja na magoti mpaka kwenye unyayo.
Ndio.
Baadaye nikaanza kusikia huku juu kunauma mpaka kwenye viganja. Basi ndio nikaa nahangaika hospitalini, hawaoni shida yoyote. Nimeenda Benjamin Mkapa mara mbili, hawaoni shida yoyote. Nimeenda Ntuka, hawaoni shida yoyote.
Ndio.
Lakini siwezi kukaa muda mrefu na nalala tu.
Unalala tu.
Ndio.
Una watoto wangapi?
Watatu.
Kwa hiyo wanataka ushindwe kuhudumia hata watoto. Sema wachawi washindwe.
Wachawi washindwe.
Sema wachawi washindwe.
Wachawi washindwe.
Sema wachawi washindwe.
Wachawi washindwe.
Sema kila uchawi ambao umetumwa juu ya maisha yangu leo utaniachilia.
Kila uchawi ambao umetumwa juu ya maisha yangu Leo utaniachilia.
Sema achia.
Achia.
Simama tu baba, sema kila mchawi aliyenikamata.
Yesu. Yesu.
Kisha Christina afanye mazoezi, kimbia kule.
Amen.
Kimbia kule.
Yes.
Rudi tena Christina.
Ndio.
Waonyeshe kwamba wewe sio mlemavu.
Amen.
Walitaka pesa ziishie kule hospitali.
Yes.
Onyesha kwamba umepona. Makofi kwa Yesu. Haleluya. Ngoja tumsikie Christina sasa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ngoja tumsikie Christina sasa. Ngoja tumsikie Christina sasa. Haleluya.
Amen.
Christina, tu utueleze vizuri namna ulikuwa umeteseka na mpaka saa hii hapa. Shh, naomba watu tusiongee hapa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu atukuzwe sana.
Amina.
Kipekee namshukuru sana Mungu aliyenitendea maajabu siku ya leo.
Ndio.
Namshukuru mtumishi wa Mungu.
Amen.
Mungu amemtumia, nimepokea uponyaji.
Ndio. Amen.
Sifa na utukufu namrudishia Mungu wetu.
Ndio.
Nilianza kuumwa.
Aha.
Nadhani hii ni wiki ya tatu kama sijakosea.
Ndio. Aha.
Wiki ya kwanza nilianza kivichomi vichomi, nikawa nakunywa dawa vinatulia.
Ndio. Aha.
Wiki la pili vikaanza vikawa siwezi kutembea. Nikitembea kidogo nikirudi siwezi tena kusimama.
Ndio.
Nakuwa nalala. Hii wiki ya pili ndio vimechechama kabisa, nilikuwa nimelala tu, nalala mpaka nachoka.
Unalala unachoka.
Kukaa siwezi.
Tuambie vile ulikuwa ukitembea, ukitaka kutembea unakuwa unajisikiaje?
Yaani kwanza ilikuwa nikitembea kama hapa kuna chuma.
Nyonga imeshika.
Nyonga zimeshika, kiuno imeshika na magoti.
Ndio.
Nikitembea yani kama vile misumari imesimama inanichoma.
Ukitembea unasikia kama misumari.
Kama misumari inachoma.
Kwa hiyo umekuja kanisani ukisikia kama misumari.
Nimekuja hapa wakati wa sifa.
Aha. Ndio.
Nikasimama kusifu kidogo, vikawa vinanichoma nikakaa.
Ukakaa kwanza.
Kwa natamani kusimama nisiweze.
Unashindwa.
Nashindwa.
Aha.
Nikampigia Sylvia, Sylvia ni rafiki yangu.
Ndio.
Tumejuana tu kupitia mume wangu.
Sawa, ndio, endelea tu. Aha.
Sasa nikampigia nikamwambia naomba unielekeze walipo watumishi wa Mungu nikafanyiwe maombi. Kwa sababu kama nimeenda Benjamini haijaonekana kitu, nimeambiwa misuli ya mgongo imekaza.
Ndio. Uliambiwa tu misuli imekaza.
Nianze mazoezi. Nikawa nimekataa, nikasema mimi mtoto mdogo.
Mazoezi kwenye mashine.
Ndio.
Okay.
Sasa mimi mtoto mdogo, nini kimenifanya mgongo misuli ikaze? Nikakataa. Nikasema sitaki, kwa damu ya Yesu nitampa shetani utukufu.
Ndio.
Nikawa naendelea kusali, naendelea kusali. Lakini ikawa sina nguvu.
Ndio.
Hata nguvu ya kusali sina. Nikawa nashirikiana na watumishi mbalimbali na
Sawa, haina shida. Kwa hiyo sasa imekuchukua namna gani kuteseka na kushindwa kufanya vitu vyako? Labda ulikuwa pia kuinama, kutembea, tumeona sasa hivi hapo nakimbia, na eleza vitu ambavyo ulikuwa unashindwa kufanya.
Siwezi kukaa. Ninalala tu. Chakula nakula kitandani.
Okay.
Kuoga ninakaa bafuni ili nioge. Siwezi kuinama. Sijawahi kukaa sebuleni wiki ya pili na watoto wangu. Sijawahi kuingia jikoni. Mimi ni chumbani tu. Nikitoka labda naenda hospitalini ndio natoka naingia kwenye gari naenda. Kwa hiyo ndivyo ilivyokuwa. Hata kula kuna saa siwezi kula kabisa. Kama siku mbili nalala tu bila kula.
Kwa ajili ya maumivu makali sana.
Maumivu makali.
Makali sana.
Baada ya maombi hapa unaonaje mwili wako?
Namshukuru Mungu niko vizuri kwanza namshangaa Mungu sana.
Aha.
Sijaamini kama mimi leo nimesimama hivi.
Ndio.
Kwanza mwili ulikuwa mzito. Nilikuwa nasikia juu huku kuzito, kwa hiyo nikitembea kama mtu anataka kuparalyze. Nikitembea huku miguu haina nguvu.
Ndio.
Kwa hiyo kuna saa kama nataka kujishikilia. Sasa natamani niwaambie watoto wanishikilie hata niende hata kuoga.
Okay.
Lakini namshangaa Mungu sana, namtukuza Mungu. Kwa siku ya leo kwa kweli ni maajabu sijawahi kuona. Mungu wangu amenitendea maajabu makubwa sana. Nampenda sana Mungu, maana nimeteseka.
Umeteseka sana. Sasa hapa niko na Nabii Tesha, watu wanasema labda watu wengine mnakuja hapa mnaigiza. Eh? Wale ambao wanaweza kawa wanakusikia ama kukuona. Unasemaje kwenye hii madhabahu? Maana wengine wanaweza kufikiri labda ni uongo ama unaigiza.
Hamna uongo. Hamna maigizo, mimi sipajui hapa. Nimeelekezwa.
Ndio.
Silvia alinielekeza tu, aliniambia pita sehemu fulani hapo VETA utaona machinjio, utaona mnara.
Ndio.
Nikafuata ramani nikafika hapa. Nilipoona gari yake nikajua ndio hapa.
Ndio hapo ya.
Nikapaki nikaingia hapa.
Amen.
Niko na wifi yangu.
Amen.
Hatupajui hapa, sikujui mtumishi wa Mungu.
Ah.
Mimi nimekuja tu kufuata muujiza na Mungu amenitendea na mtukuza.
Amen. Shangilia kwa Yesu. Sasa umelipia chochote? Labda watu wanaweza kufikiri miujiza kama hii labda mnalipia.